Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu naomba kujibu swali la Mheshimiwa Priscus Jacob Tarimo, mbunge wa Moshi Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali ilitangaza matumizi ya kanuni mpya ya mafao ya kikokotoo ya pensheni kuanzia tarehe 1 Julai 2022 kupitia gazeti la serikali namba 357 toleo la tarehe 20 Mei 2022. Kanuni hiyo iliandaliwa na kuzingatia haja ya kuboresha na kuainisha mafao ya wanachama na kuifanya mifuko ya pensheni kuwa endelevu. Mheshimiwa Spika, mpango wa serikali ni kuendelea kuelimisha wananchi hususan waajiri na wanachama wa mifuko ya pensheni ikiwemo wastaafu kuhusu faida na kanuni mpya ya mafao ya pensheni. Hivyo serikali kupitia mifuko ya pensheni na kwa kushirikiana na shirikisho la vyama vya wafanyakazi yani TUCTA imejipanga na inaendelea kutoa elimu ya kanuni hiyo. Hadi kufikia tarehe 30 Juni mwaka 2023, mifuko iliweza kutoa elimu kwa jumla ya waajiri 5,580 kati ya waajiri 6,200 waliopangwa kufikiwa kwa kipindi hicho. Aidha, wanachama 131,497 walifikiwa na mafunzo hayo. Mifuko itaendelea kutoa elimu kama sehemu ya majukumu yao ya kila siku. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Priscus Tarimo, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Kwa kuwa kumekuwa na malalamiko mengi sana kuhusiana na kikokotoo hicho na inaelekea hakuna mpango wa kukirekebisha. Je, serikali imejipangaje basi hata hicho kiasi ambacho kinatolewa kitolewe kwa wakati? Swali la pili, ni nini mpango wa serikali kuhakikisha kwamba wastaafu sasa, haswa wale wanaopata kiasi cha chini, mathalan shilingi 100,000 kwa mwezi, wanaongezewa kiwango hicho cha chini cha pension jinsi ambavyo mishahara inaongezeka?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Naomba kujibu maswali mawili kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ya Mheshimiwa Priscus Tarimo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosisitiza kwenye majibu yangu ya msingi kwamba ndiyo maana tunaendelea kutoa elimu. Swala la kwamba kuna malalamiko, Mheshimiwa Spika, wanufaika sasa hivi ya mfuko hii katika pensheni utoaji wa fedha, kulikuwa kuna changamoto ya uwiano wa utoaji wa mafao, lakini pia kulikuwa kuna changamoto ya uendelevu wa mifuko. Tulikuwa tuna changamoto pia ya mkupuo wa malipo. Kwa sasa Mheshimiwa Spika, katika mkupuo wa malipo wanufaika ni asilimia 81 wanachama wote na asilimia 19 mafao yao ya kila mwezi yameongezeka. Lakini pia katika kipindi hicho utaweza kuona kwamba katika malipo yale ya kila mwezi kulikuwa kuna asilimia 50 walikuwa wanaweza kulipwa, lakini sasa yamefikia asilimia 67 ya malipo. Hayo ni maboresho ambayo yametokana na utafiti uliofanyika Mheshimiwa Spika, tulifanya actuarial report, lakini pia mifuko hii ilikuwa na hali mbaya. Mheshimiwa Spika, utakumbuka tulikuwa tuna mifuko mingi ya GPF, PSPF, LAPF, lakini pia NSSF. Mifuko hii kwa ujumla ilikuwa inashindana kwa wanachama wale wale. Utaratibu na maamuzi ya kuiweka pamoja mifuko hii imeleta tija kubwa, na sasa mifuko imetoka from loss making trend to a profit making venture. Na kwa sehemu kubwa Mheshimiwa Spika, utaweza kuona katika utaratibu huwa, ndio maana nasema kwamba tunaendelea kutoa elimu kwa sababu faida ni nyingi kuliko hasara ambazo zilikuwepo hapo awali. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kwa kweli tutaendelea kutoa elimu, na Mheshimiwa mbunge kama nadhani kuna watu wanalalamika, wote ambao wamekuwa wakifika kwa kutokuelewa utaratibu huu ofisini wamekuwa wakipewa elimu na wameona faida hii. Na hiyo ni muombe Mheshimiwa mbunge kama anao watu hao, mimi nitashirikiana naye katika kutoa elimu kama jinsi ambavyo mifuko inaendelea kutoa. Asante Mheshimiwa Spika.